Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Diamond Platnumz ameamua kuvunja ukimya baada ya mashabiki wengi kuweza kumtolea maneno ya kashfa, lakini wengi kuweza kumvamia katika mitandao ya kijamii kwa maneno makali mara tu baada ya msanii Rayvanny Vanny Boy kuweza kuondoka katika rekodi lebo ya WCB na kuelekea katika rekodi lebo yake ya Next Level Music kusimama kama CEO na kuweza kuiendeleza rekodi lebo hiyo. Kikubwa ambacho mashabiki wengi walikuwa wakikihitaji ni kuiona rekodi ya Next Level Music inaendelea kufanya vizuri. Kama tuna kumbukumbu vizuri, kuna kauli moja Diamond Platnumz aliweza kuiongea katika mitandao ya kijamii na hii iliweza kuonekana na kuonyesha kwamba Diamond Platnumz amekasirishwa na yale maneno ya mashabiki wengi ambao waliweza kumvamia katika mitandao ya kijamii. Kauli hiyo aliweza kuitoa na kusema kwamba hakuna wasanii matajiri hapa nchini Tanzania ukiachana na yeye kama wasanii wake wa WCB, kwa sababu tu amewekeza fedha nyingi, lakini pia ukiachana na fedha ambazo amewekeza pia na muda na akili zake nyingi. Lengo kubwa ni wasanii wale waweze kufika mbali. Kwa hiyo haoni hasara wala haoni chochote kile kibaya kama ikitokea msanii akitaka kuondoka na yeye kudai kulipwa fidia, kwa sababu tu amewekeza muda na fedha nyingi sana kwa ajili ya kuweza kufikia malengo ya hawa wasanii hapo. Kauli hii imewafanya mashabiki wengi kuweza kuzua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii. Lakini kumbuke kwamba kwa wiki kadhaa sasa tangu kuondoka kwa msanii Rayvanny kutoka lebo ya WCB Wasafi, kumekuwa na minong'ono mitandaoni, huku watu wakiachia maoni kinzani kuhusu hali ilivyo katika lebo hiyo, hadi kuwapelekea mastaa kuondoka na kuanzisha lebo zao. Miaka mitatu iliyopita palizuka na sakata kama hilo, ambapo msanii Harmonize aliondoka kwa njia ya kishari kabisa, ambapo baadaye alienda na kuzua dhana za kuilaumu lebo hiyo kwa unyonyaji wa mapato ya wasanii walioko chini yake. Harmonize alifichua kwamba mkataba wake aliopewa chini ya Wasafi ulikuwa unaruhusu lebo kuchukua 60% ya mapato, msanii kubakia na 40% tu ya mapato. Pia msanii huyo alidai kwamba aliapishwa zaidi ya milioni 600 pesa za kibenki kuu ya Tanzania ili kuvunja mkataba wake na pia kumlazimu kuchukua hatua za kumshtaki Diamond kwa rais kipindi hicho hayati Magufuli ili kuingilia kati kwa Harmonize kupata uhuru wake mbali na lebo ya Wasafi. Lakini pia kuondoka kwa Rayvanny pia hakukuwa kirahisi tu, kwani msanii huyo alilazimika kulipa shilingi bilioni 1 za Kitanzania ili kununua sehemu iliyobaki ya mkataba wake wa miaka 10, suala ambalo limeibua mjadala ule ule tena kuhusu lebo ya WCB Wasafi inavyowachukulia wasanii wake. Kwa mujibu wa gazeti la Citizen nchini humo, mmiliki wa lebo hiyo Diamond Platnumz amesema haoni tatizo kuhusu mkataba huo ambao wengi wanadai kuwa ni mkataba wa kinyonyaji ambao unaifanya WCB Wasafi kuchukua 60% ya mapato yote yanayotokana na kila msanii aliyesajiliwa chini ya rekodi lebo hiyo. Tuweke kitu kimoja sawa. Muziki ni biashara. Wanaolalamika tunawanyonya wasanii wanaonekana kusahau wasanii hawa walikuwa kwenye lebo nyingine tofauti, lakini hawakuwa maarufu. Tuliwachukua na kuwatengeneza hadi wakafikia hatua ya kuuzika na kuzalisha pesa nzuri tofauti na ilivyokuwa hapo awali. WCB tuliwafanya kuwa matajiri na maarufu na unawasikia wanathibitisha, gazeti hilo lina nukuu. Hiyo ndio ilikuwa mwisho ya nukuu la gazeti la Citizen katika moja ya mahojiano kati yake yeye na WCB na Diamond Platnumz kwa ujumla. Anadai kwamba wasanii wa WCB wengi walitoka katika hali ngumu ya kimaisha na mpaka kufikia wakati yeye anawachukua, aliwachukua wakiwa wasanii wadogo sana ambao hawajiwezi. Hivyo yeye Diamond Platnumz kuwekeza muda wake, fedha na akili nyingi, wakawafanya wasanii hao kuwa matajiri na wakubwa. Na mpaka sasa hivi tunaona wasanii wengi ambao wametoka WCB ndio wasanii wanaoisumbua game la hapa nchini Tanzania. Diamond pia anazidi kutetea mkataba huo kwa kusema Kwamba licha ya lebo hiyo kuchukua asilimia kubwa kuliko msanii, lakini hakuna wasanii tajiri zaidi nchini humo kuliko wasanii walioko au waliowahi kuwepo katika lebo ya WCB Wasafi. Hakuna wasanii matajiri Tanzania baada yangu ya wale wa WCB. Nilifanya haya kwa kuwekeza mamilioni ya pesa zangu kwao, lakini sasa msanii anapoanzishwa anataka kukimbia na biashara nzima. Siwezi kuruhusu hilo, ilibidi nirudishe pesa zangu na faida pia. Huo ni mwisho wa kunukuu kile alichokiongea Diamond Platnumz. Manukuu hayo aliyoweza kuyaongea Diamond Platnumz, amelalamika mengi sana kuhusiana na mashabiki kuweza kumtolea maneno machafu katika mitandao ya kijamii. Wengi tunaona kabisa katika mitandao ya kijamii hususani katika mtandao wa Diamond Platnumz wa Instagram, wengi wameweza kumtolea maneno makali sana kwa kile ambacho kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi kuhusiana na Rayvanny. Rayvanny ni msanii ambaye aliweza kutoka katika Tip Top Connection, na baada ya kutoka katika Tip Top Connection hakuwa msanii mkubwa kama ambavyo tumeweza kumuona kwa sasa hivi, lakini Tip Top pale aliweza kufanikiwa kuandika ngoma nyingi sana ambazo ngoma hizo zimeweza kufanya vizuri, lakini hakupewa fursa, hakupewa nafasi. Ngoma hizo alizokuwa ameziandika ziliweza kufanywa na wasanii wa Tip Top Connection. Mmoja wa wasanii hao alikuwa ni Madee, Tundamani pamoja na Chege. Kama una kumbukumbu vizuri, ngoma ambayo iliwahi kuwa ngoma ya dunia, nikiwa naizungumzia Nani Kamwaga Pombe Yangu, ngoma ambayo aliweza kuifanya Madee. Kama hujui basi nakusanua leo kwamba ngoma ile alifanikiwa kuiandika Rayvanny Vanny Boy. Baada ya kuiandika ngoma ile, Madee aliipenda na kuichukua, lakini mpaka leo Rayvanny hakunufaika kwa chochote kupitia ngoma ile ya kwake Madee ambayo inafanya vizuri, na mpaka sasa hivi ukiingia katika klabu inapigwa na watu wanaenjoy mziki mzuri kupitia kutoka katika mikono ya Rayvanny. Mara tu baada ya Diamond Platnumz kumuona Rayvanny na kumchukua kumuingiza katika rekodi lebo ya Wasafi, tumeona akiendelea kufanya vizuri na ngoma ya kwanza ambayo ilitikisa dunia, na ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi imekuwa ni kitananzali. Ni ngoma ya huku kwetu, ngoma ambayo ikipigwa mpaka leo ukisikia unaona namna gani Rayvanny alitumia muda mwingi sana kuweza kuandika ngoma ile na ikaandikika. Lakini leo ameamua kuondoka katika rekodi lebo ya WCB na Diamond Platnumz kudai haki yake ya kimsanii kama vile ambavyo alikuwa mwekezaji, sasa anadai faida kutoka kwa uwekezaji huo. Imekuwa ni gumzo katika mitandao ya kijamii. Kwa upande wangu kama mimi naona kwamba Diamond Platnumz yuko sawia kabisa kuweza kudai fidia kwa sababu msanii amemtoa mbali, na tumeona kipindi Rayvanny anasimama katika majukwaa mbalimbali kuimba freestyle. Alikuwa ni mtu ambaye hajulikani kabisa na tusingeweza kuwaza kama kutakuwa kuna msanii kama Rayvanny. Lakini pia ukiangalia mtu kama Harmonize alikuwa katika majukwaa ya BSS, naye pia hatukuwahi kuwaza kama kutakuwa na msanii kama Harmonize, lakini leo hii amekuwa msanii mkubwa na anafanya vizuri sana katika tasnia ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Tukiendelea katika komenti za watu mbalimbali kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutrending sana katika mitandao ya kijamii, tumeona kwamba watu wengi wamelalamika na kudai kwamba anachokifanya Diamond Platnumz sio vyema kabisa. Kuna mmoja amesema kula na kulipa ndo mpango mzima. Tulia Mondi, jielezee, ama huyu alikuwa anamaanisha kwamba jiekezee kwa Zuchu wako taratibu wasikukondeshe. Lakini kuna mwingine ambaye hapa amesema ni haki yako, pale unapoweka lazima upate faida. Lakini kuna mwingine hapa amesema kwani huwa unawalazimisha, si wanasaini wenyewe? Mi naomba wasikukaushe uzazi. Hivyo ndivyo ambavyo amekomenti. Lakini kuna mwingine amesema Diamond wewe ndio Simba wa mjini na biashara ya mziki unaijua Tanzania, best ever artist. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kukomenti. Lakini kuna mwingine amesema mkataba huo du, lakini sioni kama ni mbaya sana, maana si msanii anaingia na kusaini mkataba kwenye lebo kwa hiari yake mwenyewe. Kuna mwingine ambaye amesema kweli mwanangu. Kuna mwingine ambaye amesema kwani baya lolote, upo sahihi Mondi, walitaka wenyewe so waache lawama ziwafikie. Unajua kama msanii unapokuwa unaingia katika mkataba ni lazima upitie mkataba na kuweza kuusoma. Mnapokuwa msanii mdogo ambaye hujui lile wala lile, unapokuwa unaanza kusaini mkataba, kwa sababu wewe unahitaji jina, unahitaji kukua na unahitaji faida pia.
Unakuwa ni rahisi kuweza kusaini kwa sababu hujaelewa bado na kuanza kuijua tasnia ya mziki inakuwa wapi. Hii tunarudi katika ile kalia aliweza kuisema Sallam SK kwa kudai kwamba wasanii wengi wa WCB na wanaoingia pale WCB wanaekezwa zaidi na tamaa za watu, kwa tamaa zao wenyewe za fedha, lakini pia kwa tamaa za watu walioko nje kuwashawishi kwa kuweza kufanya kuweza kuwashawishi kwamba wakiwa WCB hawezi kufanya kitu chochote, lakini wakiwa nje ya WCB wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi. Hii pia imekuwa ni zana ambazo wasanii wengi inawakosti. Kwa hiyo unapoingia katika mkataba kuna mawili unapaswa kuweza kusoma na kugundua kwamba ubora na ubaya wa mkataba huu. Kwa ukiona mkataba unakubana au kufai, sharti ni kuachana nao. Lakini kama mpaka mtu amefikia wakati amesaini, hivyo unaona kabisa mkataba umekuwa vizuri. Hayo ni maoni ya mashabiki wengi wa WCB, lakini pia ni maoni ya mashabiki wa Diamond Platnumz. Wewe tu unaweza kushusha maoni yako hapo chini ukacomment na ukalike, lakini pia usisahau kubonyeza neno subscribers liyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.